Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa JACKLINE PETER Kawiza, ni mzee wa kanisa idara ya wanawake na watoto katika kanisa la Maono Makubwa. Leo tarehe 8 mwezi wa 3 ni siku ya hitimisho la semina iliyokuwa imeanza tarehe 5 mwezi wa 3 mpaka leo tarehe 4, tarehe 8. Ninayo shukrani kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, kumshukuru kwa sababu amekuwa pamoja nasi kuanzia siku ya tarehe 5 tulipoanza mpaka leo siku ya tarehe 8. Lakini nina sababu kubwa sana ya kumshukuru pia mtumishi wetu ambaye alikuwa akituseminisha, Mchungaji Mary kutoka kule Mwanza. Tunamshukuru sana kwa sababu ameweza kutumiwa na Mungu kwa namna ya tofauti kabisa. Ameweza kutupa neno ambalo tunaweza tukasema ni jipya kwetu. Neno ambalo tumekuwa tukitembea nalo ni kumpa Yesu nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Tumejifunza vitu vingi sana na leo tumehitimisha kwa somo la umoja. Tumepata mambo mengi sana yanayohusiana na umoja, maana ya umoja na faida za umoja, na tusipokuwa wamoja tutakuwa watu wa aina gani? Kwa hiyo ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ametembea na sisi, hitaji la mioyo yetu, amesema na mioyo ya wanawake wa Maono Makubwa. Naamini tutaenda kufanya maamuzi na kuwa wamoja na kumpata Yesu ndani ya mioyo yetu, kutembea na Yesu, kumfanya Yesu kuwa wa kwanza katika maisha yetu. Tunazidi pia ombi letu kwetu, ombi letu kama wanawake wa Maono Makubwa kwa wanawake wengine duniani, maana hili wiki limekuwa ni wiki la wanawake duniani. Nawaomba tukawe watu ambao ili mwanamke uweze kufaulu katika haya maisha, lazima ukampe Yesu nafasi ya kwanza katika maisha yako, katika mambo yako yote. Ukatembee na Yesu, ukawe na Yesu. Lakini pia hauwezi kusonga mbele kama hauwezi kuwa na umoja na wenzako. Tunatakiwa tukawe wamoja ili tuweze kufanya mambo makubwa zaidi. Tunaona kabisa katika neno la Mungu linasema umoja ndio kila kitu. Tukiwa wamoja tunaweza kufanya jambo lolote kama wanawake. Hata kama kanisa lina wanawake wachache, lakini wanaweza kupindua dunia wakiamua kuwa umoja. Wanaweza kudondosha milima, wanaweza kuvuka mabonde wakiamua kuwa wamoja. Amina. Nawakaribisha sana katika kanisa letu la Maono Makubwa Family Church ambalo lipo katika mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ubungo, tarafa ya Kibamba na kata ya Kibamba, mtaa wa Hondogo, tenki la maji, barabara ya kwa Delo. Karibuni sana. Kanisa letu linajihusisha na mambo ya kitaifa na kimataifa, pia linahusisha na mambo ya jamii. Karibuni sana.